Tanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Sina kazi, sina ajira, kilio cha vijana wengi hapa Tanzania, lakini kwa Afrika kwa ujumla. Hivyo serikali ya awamu ya sita ikaona ipo fursa na ipo haja ya kuhakikisha vijana wanapata ajira, ikaanzisha mradi wa BBT, Building Better Tomorrow, mradi ambao umekusanyisha vijana katika sehemu mbalimbali katika vituo atamizi ili kujifunza kwa kina namna ya kufanya kilimo chenye tija. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Kesho Bora leo hii tuko mkoani Arusha na hapa ni katika kituo atamizi cha Hot Tengeru ambapo tumekutana na vijana ambao wao wamejifunza kwa kina namna ya kufanya kilimo chenye tija. Hivyo tutakwenda kuzungumza nao kuona ni kwa kiasi gani kile ambacho serikali kimewekeza kwao kinakwenda kutimia. Jina langu ni James Lombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji, kwa kwanza naanzia hapa katika kitalu nyumba cha vijana hawa wa BBT Hot Tengeru. Niko na nakuita mtaalam kwa sababu umekaa kwa zaidi ya miezi mitatu hapo kujifunza kilimo. Siri ya mafanikio ni nini kwanza? Jitambulisho wa kufahamu.
Okay. Kwa jina naitwa Ana Mchome, ni mwenyeji wa hapa hapa Arusha na niko katika kituo cha Hoti Tengeru. Siri ya mafanikio ni kilimo. Hiyo ndo siri ya mafanikio.
Hichi hichi tunachokifanya.
Hichi hichi tunachokifanya.
Aha. Hebu tuambie ni hatua zipi mlizifuata kuhakikisha kwamba tunafikia katika hali hii ambayo tunaiona leo hii, Ana?
Sawa sawa. Hatua ya kwanza ambayo tulifuata ni kwanza tulianza kwenda sokoni, kuangalia soko linahitaji nini. Tulivyoanza mafunzo yetu tu kabla ya kuingia shambani tulianzia sokoni, tukazunguka baadhi ya masoko ambayo ni local markets na supermarkets. Tulielekea katika masoko hapa Arusha, masoko maarufu ni Kilombero pamoja na soko kuu na baadhi ya supermarkets. Tulivyotoka kule tukajua wateja wanahitaji hichi ambacho tulichonacho shambani sasa. Hoho za rangi zina soko, tango pia lina soko. Kwa hiyo baada ya hapo tukakaa mezani tukachakata tufanye nini, tuchague mbegu gani. Tukafanya uchaguzi wa mbegu bora, mbegu ambayo inaweza kuwa na uzito ambao haikai kwa muda mrefu shambani. Mfano wa hoho yetu hii, hoho tatu zinaingia kilo 1. Kwa hiyo tulifanya pia uchaguzi wa mbegu nzuri baada ya kutoka sokoni, alafu tukaendelea na shamba.
Mlichokiona huko sokoni kinashabihiana na hichi mlichokifanya, kwa maana kuna faida uwekezaji mliofanya na kilichopo sokoni, kuna faida hapo?
Kabisa, kina faida kabisa, kwa sababu mfano mkubwa hoho hii ya rangi hii kilo ikiwa imeshuka sana kwa mkulima ni shilingi 3,000 ukiwa sokoni. Na bahati nzuri ya zao hili halijawahi kukosa soko hapa Tanzania, achana na nje, kwa Tanzania tu bado haijakosa soko, na inakuwa 3,000 mpaka 6,000 inaelekea huko. Kwa hiyo kina faida kwa asilimia kubwa sana. Kilichofanyika hapa sio maajabu, bali ni kazi ambayo ile ambayo Mheshimiwa Rais ambayo ameiwekeza kwa vijana. Kilichofanyika ni kwamba tulitoka huko majumbani tumekuja kwa ajili ya kujifunza. Tulianza katika kusia mbegu kwa baadhi ya mazao, mengine tuliweza kuyapanda direct, mfano wa tango unaweza kupandwa direct na kwa kusiwa pia kwenye kitalu. Kwa hiyo tulianza huko mpaka process hii ambayo tumefikia hapa sasa hivi. Mfano wa matango sasa hivi ni awamu ya tatu tunavuna. Yes.
Katika kitalu nyumba hiki naona utofauti kidogo, naona mfuko, naona majani, lakini pia naona hii mirija ambayo wanasema umwagiliaji kwa njia ya matone.
Yeah.
Hebu nipe siri ya uandaaji wa tuta kama hili.
Okay. Haya ni matuta ambayo baina ya tuta na tuta iko sentimita, iko mita 1.3. Hii mifuko unaiona hapa, wataalamu wanasema ni mfumo wa mtumbwi. Mfumo huu ukoje? Mfumo huu uko kwamba ni mfuko huu ambao pamechimbwa mitaro, ukawekwa mfuko pamoja na kokoto chini. Okay, ukawekwa pamoja na kokoto chini, kuna udongo na kuna udongo ambao umetritiwa ndio umewekwa hapa kwenye huu mtumbwi. Advantage ya huu mtumbwi,
Ukisema udongo uliotritiwa, udongo uliotibiwa bila shaka.
Udongo uliotibiwa ndio umewekwa hapa. Advantage ya huu mtungi au faida ya huu mtumbwi ni kwamba ikiwekwa mbolea hapa, mbolea haipotei.
Yakiwekwa maji yanafika sehemu husika, maana kwamba mfuko huu unaweza kuzuia mizizi ile haiwezi kusambaratika, inakuwa iko pale pale katikati ya hii mifuko. Kwa hiyo advantage ya hii inasaidia ukiweka mbolea inafika sehemu husika, kwa maana kwamba mizizi kwa sababu haitambai sehemu kubwa, ukiweka maji yanafika sehemu husika.
Kwa mmea unapata chakula chake cha kutosha bila kuibiwa na magugu mengine.
Yes, cha kutosha. Bila kuibiwa na sehemu nyingine magugu ama udongo mwingine. Ndio advantage ya huu mtumbwi.
Aha. Sasa lengo la serikali ni kuhakikisha tunailisha Afrika.
Ndio.
Kwa elimu ambayo mmepata kwa kipindi chote hicho, tunafikia lengo hilo?
Tunaifikia lengo hilo kwa asilimia kubwa kwa sababu cha kwanza mama amewekeza kwa vijana. Vijana ndo nguzo ya taifa. Kwa maana kwamba tumefundishwa mengi huku utaalamu. Mfano utaalamu huu wa mtumbi. Sidhani kama watu wengi wanautambua. Kwa hiyo lengo lile tunaenda kulifikia kwa sababu vijana tunaenda kuzalisha. Kuzalisha tu, sio kuzalisha tu, bali tunaenda kuzalisha kiutaalamu. Maana kwamba mfano kitalu nyumba hichi kuna mazao machache lakini uzalishaji wake ni mkubwa. Ya maana kwamba ukilima eneo hili nje ni tofauti kubwa na ukipata huku ndani. Yaani eneo hili ulivyolima ndani na mazao haya ungelima nje, upatikanaji wa mazao bora ni huko ndani zaidi kuliko nje. Kwa maana kwamba yote hayo tumeyafahamu na prosesi nzima yote tunaijua. Kwa hivi vipi, yani vijana tunaenda kuzalisha kwa utaalamu zaidi. Kwa hiyo ile nia ya serikali kuifikia Afrika, Afrika Mashariki na kuilisha Tanzania nzima inaenda kufikika.
Umekaa hapa kwa kipindi cha miezi mitatu. Naamini hata akili yako imebadilika kwa sababu mtaani kule kuna vijana waamini kama kwenye kilimo kuna fursa.
Ndio.
Una nini cha kuambia?
Kilimo kinalipa. Kilimo kina fursa kubwa sana. Vijana wengi wa mtaani tumezoea kwamba tunahitaji kazi za chapchapu. Kilimo pia unaweza kufanya kwa chapchapu. Kwa namna ipi? Mfano kuna utofauti wa mazao na variety. Hapa ndani kuna hoho ya rangi pamoja na tango. Tango inaenda siku 45 mpaka 60. Kwa uvumilivu wa wewe kijana kudhani siku 45 ni nyingi ni uongo. Maana kwamba siku 45 mpaka 60 unaweza ukavuna. Unaweza kuwa umepanda tango, umeweka mchicha una siku 21. Ukiendelea kuvuna mchicha unasubiri tango ya siku 45 mpaka 60. Hapo hapo unaendelea kusubiri hoho ambayo ina siku 90, ina siku 90 mpaka zaidi. Kwa maana kwamba unaweza ukafanya kilimo pia kama michezo mingine, kwa maana kwamba unaweza ukapanda mboga mboga, ukapanda tango, ukapanda hoho na ukapanda vitu vingine. Kwa kilimo pia kinalipa na kwa uharaka huo ambao vijana wanadhani haupo. Cha muhimu ni kufahamu na kujua ni nini unaenda kukifanya. Kwa hiyo kilimo kinalipa.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana imani kubwa na vijana.
Ndio.
Na nyinyi mmeaminika katika hili. Una nini cha kumwahidi?
Cha kumwahidi vijana tupo tayari. Vijana tayari tushatambua kilimo ni nguzo, kilimo ndo kitu kikubwa sana. Zamani watu vijana tulikuwa tunadhani kilimo ni ushamba, lakini kwa sasa hivi tumewekeza kwenye kilimo. Mfano mimi nilikuwa nafanya kilimo, lakini nilikuwa nafanya kilimo cha mazoea ambacho nilikuwa nasikia kwa watu hichi kinalipa, hichi kinalipa, lakini nafanya ili nipate kupata faida. Lakini nataka nimwaminishe au nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba vijana hawa ambao sisi tuko BBT tunaenda kuwa mabalozi wazuri nje na tunaenda kufanya kilimo ambacho ni kilimo chenye tija, sio kilimo tu, ila ni kilimo chenye tija, na tunaenda kuwa mabalozi wazuri kwa vijana wenzetu pia na jamii zile ambazo zimetuzunguka. Watu wametoka maeneo mbalimbali, mimi nimetoka Arusha, kuna Wanjombe, kuna Wasingida. Kwa hiyo kupitia hawa watu, watu wengi wanawaangalia kupitia hili, na uhakika vijana wengi watakuja kwenye kilimo.
Mtazamaji wa TBC1, kipindi hewani ni Kesho Bora, na hapa tuko Tengeru Hoti ambapo vijana wa BBT wamepata elimu ya kutosha na unachokiona hapa ni kazi ya mikono yao.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Karibu tena mtazamaji. Hapa niko na mtaalamu mwingine, nawaita wataalamu kwa sababu kwa kipindi walichokaa hapa kwa miezi mitatu inatosha kabisa kuwa wataalamu wa kilimo. Mambo vipi?
Mambo poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Hongera kwanza kwa fursa uliopewa na serikali hii ya awamu ya sita.
Tunamshukuru Mungu.
Tuambie, ni nini umejifunza hapa? Hapa tuko katika, bado tuko katika kitalu nyumba na hapa ni shamba la pilipili hoho, pilipili za rangi. Mjuze mtazamaji, nini kilitokea hapa mpaka leo hii tunakiona hichi ambacho kiko mbele yetu?
Kwanza kabisa mimi kwa majina naitwa Elizabeth Msaki, ni mwenyeji wa Kilimanjaro na ni mnufaika wa hii programu ya BBT. Ndani hapa ni kitalu nyumba, hichi kina ukubwa wa square mita 532, 28 kwa 19. Na tuna mazao hapa, tuna variety ya hoho, hoho za rangi. Tuna hoho nyekundu na tuna hoho za njano. Hoho hizi tulianza kwa kusia kitaluni kwenye trays na zilikaa siku 21. Tulihamisha takriban kwenye siku 30 kwa sababu tulikuwa tunafanya maandalizi huku. Kabla tujahamisha huku, Kutoka kwenye kitalu cha nje ambacho tulikuwa tumesia kwenye tray, tulikuwa tunafanya maandalizi ya shamba, tulipiga dawa, tukafanya treatment ya udongo huku kwenye matuta yetu.
Kwa maana ya kutibu udongo.
Yeah, kwa maana ya kutibu udongo, tukatibu udongo. Baada ya siku 30 tulikuja tukahamisha hizi hoho kutoka kwenye kitalu nyumba.
Hebu tuambie sasa, yote hayo mmefanya kitaalamu kabisa.
Ndio.
Serikali inaenda kuwapa mashamba. Haya yataenda kutokea?
Yataenda kutokea kwa sababu serikali iko pamoja na sisi, serikali inatuwezesha, serikali pia inasikiliza watu wake. Sisi tumejifunza na wanatupa option pia za kuchagua ni nini tukifanye, ni nini uzalishe, ni nini uko nacho, una uwezo wa kukimanage vizuri pia. Kwa hiyo sisi pia tunaamini na tuna matumaini makubwa sana na serikali yetu kwamba haya yote tuliojifunza huku tutayafanya kwa kiasi kikubwa na tutafanikiwa.
Na maisha yako yatabadilika vipi sasa? Kwa sababu serikali lengo lake ni kuhakikisha kwanza tunaongeza pato la taifa kupitia sekta ya kilimo. Lakini pili kuhakikisha wewe unanufaika kwa maana ya hii kilimo inakwenda kuwa fursa ya ajira kwako na kwa vijana wengine. Kwako mabadiliko gani utatarajia?
Kwanza kabisa ni ajira yenyewe. Mimi kama kijana, hii kwangu ni ajira. Mimi nimemaliza, nina degree ya uhasibu, nimemaliza tangu 2019. Sikuwa na kazi, nilikuwa nyumbani. Kwa kupitia huu mradi, mimi kwangu hii ni ajira tayari. Nguvu zangu, akili, vyote nitaenda kuwekeza kwenye kilimo. Nitaongeza uzalishaji na kwa kupitia kuongeza uzalishaji huo tutaongeza pato la taifa. Lakini hatutaenda kuongeza pato la taifa, kile tutakachokizalisha na sisi kinaenda kutufaidisha, kitatupa mapato. Tutatoa ajira kwa vijana wengine, kwa sababu hata unavyoona hapa ni kweli sio pakubwa, lakini huwezi kufanya kazi peke yako, huwezi kupiga dawa mwenyewe, utafanya baadhi ya matuta na nini, utaweka watu wengine, utaajiri watu watakokuwa wanafanya baadhi ya kazi. Kwa hiyo mimi nitafaidika kwa kupata kipato mimi binafsi, lakini zaidi pia serikali itafaidika, tutaenda kuongeza pato la taifa kwa sababu pia tutakuwa walipa kodi, lakini pia tutaajiri vijana wengine ambako na kupitia sisi na wenyewe watapata ajira kupitia kilimo tutakachoenda kukifanya.
Kwa fursa hii iliyopewa na serikali, una nini cha kumwambia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Kwanza kabisa tunamshukuru kwa kuliona hili, kwa kutuona na kutukumbuka sisi vijana ambao tulikuwa majumbani hatuna kazi. Wengine wana elimu, wengine hawana elimu, lakini wote kwa pamoja ametukusanya, ametuweka sehemu moja, ametupatia elimu na sasa tunaenda kufanya kazi kwa bidii. Tunachomwahidi kwamba tuko pamoja na yeye, hatutamwangusha. Tutahakikisha Tanzania ni kitovu cha uzalishaji wa chakula, tutailisha Afrika, tutailisha nchi yetu kwanza kwa ujumla, tutahakikisha ndani kuna chakula cha kutosheleza, then tutalisha Afrika nzima na dunia nzima.
Kwanza tunashukuru mpaka tulipofikia hapa, kwa sababu ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi. Utaalamu uliopata hapa, natumaini hata huko ninakokwenda naweza kuwa mkulima mkubwa tofauti na huko nilikotoka. Kwa hiyo naishukuru serikali kwa hii programu walioianzisha Building Better Tomorrow. Vijana tuko site kama unavyoona. Kwa hiyo mimi nashukuru sana serikali kwa mpango huu wa kuuleta ili vijana twende tukafanye kazi kule shamba.
Ni kwa kiasi gani vijana wenzako wengine watanufaika na wewe kuwepo hapa?
Kwanza watanufaika, nitakwenda kutoa ajira. Cha kwanza nitakwenda kutoa ajira kwa vijana wenzangu, na elimu pia nitawapa ambao niloitoa hapa, na mimi nitawapelekea kule ili na wao wafanye kazi kama ninazozifanya mimi.
Utatoa ajira kwa namna gani hasa?
Kwanza nitaajiri vijana. Mfano kama ukishakuwa na greenhouse kubwa kama hii, huwezi kukaa peke yako. Lazima utafute vijana na wao uwafundishe baadaye, hata kama ukiwa haupo nao wanashika nafasi yako, wanaendelea kukusaidia kazi zako zilizokuwepo humu kwenye greenhouse.
Unamwahidi nini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Mimi namwahidi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwanza sitomwangusha. Nia yake ni kusababisha kuilisha Afrika. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa sababu ya kwenda kuilisha Afrika. Unaona bwana, kwa sababu Tanzania tumezungukwa na nchi jirani. Kwa hiyo tunataka mazao yetu kama mfano unavyoona hii tango, kuna hoho, tuwe tunasafirisha naenda kule nchi jirani ili na sisi tuweze kupata jina, tujue Tanzania kuna wakulima wakubwa. Yeah.
Hongereni sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, bado tuko Hot Tengeru na hapa ni katika mashamba ya vijana wa BBT ambao wako hapa kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Hapa tuko katika shamba lao lingine, ni shamba la kitunguu. Hii ni kazi ya mikono yenu?
Ndio, hii ni kazi ya mikono yetu. Tulianza wenyewe kwenye kitalu kusia.
Mpaka kuhamisha kuleta shambani.
Jitambulisho wa kufahamu.
Kwa majina naitwa Joyce Isaac Magita, ni mnufaika wa mradi wa BBT kutoka mkoani Mara, wilaya Tarime.
Huko huko Tarime. Tarime mpaka Arusha ni mbali sana.
Ndio.
Ulichokuja kukifata hapa, nakumbuka wakati mwingine tulikuja hapa kipindi hiki kulikuwa mashamba tu, tulikuwa maandalizi ya shamba.
Yes.
Leo hii nayaona mazao kwa macho.
Kile kilichotuleta hapa nimekijifunza kwa ustadi zaidi. Pia nimejifunza namna ya kuandaa na namna ya kuvuna. Kuna baadhi ya mazao tayari tumeshavuna na tumenufaika kwa kupata pesa ambazo binafsi sisi zimetusaidia katika mahitaji madogo madogo. Kwa hiyo Ndio.
Hapa tuko kwenye shamba la kitunguu. Hem, nipe taratibu kwa kifupi tu mtazamaji ajue ni hatua zipi ambazo ni zinapaswa mkulima afuate ili kufanya kilimo hiki.
Hatua ya kwanza pia ni kuchagua eneo, mbegu iliyo bora. Unaanza kwanza kwa kuchagua mbegu iliyo bora. Lakini kabla ya kuchagua mbegu iliyo bora, unapaswa kwenda sokoni kujua huko sokoni wanahitaji kitunguu cha namna gani, ili unapokuja shambani ujue unafanya kazi ya namna gani. Ukishachagua mbegu iliyo bora, unaenda kuandaa maandalizi ya kitaru. Ukishafanya kitaru, kile kitaru ukishakiandaa vizuri, unasia mbegu zako, na hizo mbegu zinakaa kitaruni kwa siku 45. Baada ya hapo unahamisha. Lakini pia kumbuka kuna changamoto za magonjwa. Kulingana na changamoto za magonjwa zilizopo, unatakiwa kuangalia na kuwa makini, maji yawe kwa wakati na magonjwa, usikae muda mrefu kuto kutembelea kitalu chako. Inaweza ukikaa kwa siku hiyo ukakuta kitalu kimeugua chote ukapata hasara. Unatakiwa kutembea mara kwa mara kuhakikisha eneo unalofanya liwe kwa ustadi zaidi, na kitakapokuwa uhamishie shambani kikiwa kina nguvu na ubora.
Sawa, hongera sana. Serikali ya awamu ya sita imeweka hapa kwa kipindi chote hicho. Una ahadi gani kwa serikali? Ushajifunza na kilichosalia sasa nyinyi kupelekwa shambani mkafanye haya tena kwa vitendo, tena kwa ukubwa zaidi kuliko hapa.
Mi nipende sana kuipongeza serikali ya awamu ya sita, maana imetutambua sisi vijana na kuamini kwamba tunaweza mpaka kutuleta katika fursa hii. Hii fursa kwangu ni fursa kubwa sana na nina maono ya mbali sana. Najiona niko ni bilionea nijaye ambaye niko tayari kuwawezesha vijana wenzangu kwa kile nilichokipata na pia kuirisha dunia kwa ujumla. Kupitia hiki nitakachokifanya na mafunzo niliyopata katika chuo hiki cha Hort Tengeru, na hakikisha mimi na vijana wenzangu tutafanya kazi kwa bidii na tutakuwa mabilionea kwa pamoja, na Tanzania yetu itainuka kwa uchumi kutokana na kilimo.
Kwa jina mimi naitwa Open Meloya Baragereri, ni mnufaika wa mradi wa BBT hapa Tengeru. Nimetoka wilaya ya Ngorongoro kule Loliondo. Na kwa kweli hapa tumejifunza mambo mengi, tumejifunza mambo mengi kabisa kwenye mbinu za kilimo, mbinu za kilimo ambazo ni haya mazao ya horticulture ambayo mambo ya mboga na matunda hapa horticulture.
mboga mboga na matunda,
Tumejifunza mambo mengi na tumejifunza mambo kama ya spacing, tumejifunza mambo ya kuandaa shamba kabla ya kulima, ya kuhamisha miche. Kwa kweli tunashukuru. Tulikuwa tunajua jua kilimo, lakini tulikuwa tunajua tu kilimo cha kawaida, lakini mambo ambayo tumejifunza hapa ni mengi kwa kweli, na tunaahidi kwamba kwa kweli mama hatutamwangusha, na vijana tupo tumeshajifunza mambo mengi, na kule tutaenda kufanya mambo makubwa, na tutaifanya Tanzania iwe ni sehemu ambayo chakula kwa kweli hakitakuwa ni shida kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Mepukori Lekoko Baraka, nimetokea wilaya ya Monduli mkoa wa Arusha. Mimi huu mradi umenijenga mimi kwa kiasi kikubwa kuwa mkulima bora baadaye, kwa sababu nimeweza kujifunza mengi ambayo nilikuwa siyajui, na nilikuwa pia siamini katika kilimo kwamba kilimo kinawezekana kiasi hiki na kinalipa namna gani. Lakini kwa sasa hivi nimeweza kujifunza mengi kuhusu kilimo, kwamba kilimo biashara ni namna gani ya kuendesha kilimo biashara kwa ujumla. Kwa hiyo naamini kwamba baadaye nitakapokuja kuingia site na kuanza kulima sasa, nitakuwa mkulima bora ambaye nitafuata hatua zote, kwa sababu mkulima bora ni yule ambaye anafuata kanuni zote za kilimo bora. Kwa mimi nitakuja kuwa mkulima bora baadaye kwa kufuata taratibu zote, na nimeweza kujijenga kwa namna yote, kufuata hatua zote ambazo zinatumika kwenye kilimo biashara.
Una nini cha kumwahidi Mheshimiwa Rais?
Mimi cha kumwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Samia, na naweza kumwambia kwamba sisi vijana tuko tayari na tushajengeka namna fulani na kwa kiasi kikubwa kufanya kilimo biashara na hatutomwangusha.
Tutakuwa naye bega kwa bega kwa chochote kile ambacho, kwa namna yote ile atakavyoweza kutusupport, tutajitahidi kwa sababu tushajifunza mbinu zote bora za kilimo biashara. Kwa tunamwahidi kwamba tutafanya vizuri sana, kwa sababu kila kitu kinawezekana.
Kuna vijana hawaamini katika kilimo. Wewe umekaa hapa kwa kipindi chote hicho, una nini cha kuambia?
Mimi cha kuambia ni kwamba kilimo kinalipa. Kwa sababu huwa watu hawaamini, kwa sababu kwa sisi vijana huwa tunashawishika sana na vitu vya haraka, yani kwa vitu vile vitu vya direct, lakini kilimo pia kinalipa sana. Sababu kilimo kwanza ni kitu ambacho yani kila mtu anategemea kula maharage, anategemea kula mahindi, kila mtu anategemea kwenye kilimo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni biashara ambayo kwa ukweli, kusema ukweli kinazunguka. Kwa hiyo vijana wangu wenzangu, mimi naweza nikawashauri kwamba tulime, kwa sababu watu yani lazima kiondoke, kwa sababu biashara ni mzunguko. Nasema kwamba biashara ya kilimo kinazunguka sana, sababu kila mtu anahitaji.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji, hapa niko katika shamba lingine la vijana hawa wa BBT hapa Tengeru mkoani Arusha. Hapa watatuambia kwenye nyanya wamefanya nini, kwa sababu nyuma yangu kuna nyanya na mkononi kuna nyanya. Kwa kujitambulisha, we ni nani?
Kwa majina naitwa Sofia Eli Samuel Munishi, ni mwana BBT hapa Hod Tengeru. Ni vijana hawa, sisi vijana wa BBT tuna zao la nyanya ambalo linaonekana nyuma yetu. Nyanya hii tulianza kwa kutengeneza matuta, tukiwa tayari tumetengeneza kitalu kizuri kabisa kwa ajili ya kuhamisha nyanya hizi kuja shambani. Na baada ya hapo tumeanza kuzihudumia nyanya zetu mpaka zilipofikia.
Mafanikio ni yapi hasa ambayo mnayakujivunia?
Mafanikio ambayo tunayo ya kujivunia ni kwamba tumepata elimu bora ya ukulima mzuri, lakini ukulima wa kisasa, lakini ukulima ambao huwa kwa kawaida tumeanzia sokoni kuja shambani. Tumelima nyanya ambayo inalipa, nyanya inayohitajika sokoni kama inavyoonekana, nyanya yetu nzuri, ngumu na ina rangi nzuri.
Hapa niko na mtaalamu, naambiwa yeye amebobea katika kilimo cha nyanya. Jitambulishe wa kufahamu.
Kwa majina naitwa William Molel.
Bwana Molel, hebu niambie utaratibu mliofuata mpaka leo hii tumefikia katika mavuno haya mazuri ya nyanya nyuma yetu.
Naam. Ni kama alivyoelezea mwenzangu hapa, tumezalisha nyanya aina mbili, ni nyanya ya Big Rock kwa kule juu ambazo ndio nyanya zetu ambazo zimeiva kama unavyoziona. Lakini vile vile tuna nyanya hii ndogo ambayo inaitwa Asila F1. Hizi zote ni nyanya za hybrid, nyanya ambazo zinahitajika sana sokoni kama tulivyofanyia utafiti. Kwa hiyo tumezalisha kwa kiwango ambacho tunaweza tukaweza kumudu masoko yetu ndani ya hichi kipindi.
Ukisema nyanya chotara, kwa maana nyanya hybrid, maana yake nyanya chotara bila shaka.
Hybrid. Ndio.
Siri ya mafanikio ni nini hasa? Naona nyanya haijaugua na kama imeugua nadhani mmeweza kukabiliana na changamoto ya wadudu na magonjwa.
Ni kweli. Ni kweli changamoto za nyanya ni kwa sababu nyanya hii tumeipanda katika kipindi cha masika. Changamoto ni za kawaida kabisa, ndikuwa ni changamoto za magonjwa ya fungus, magonjwa ya ukungu, lakini tumeweza kudhibiti kwa sababu ya maarifa na mbinu ambazo tumekuwa tukipewa na walimu wetu kwa kipindi chote cha mafunzo, na ndio maana unaona nyanya hii iko salama mpaka sasa hivi, bado ni kijani, bado inatoa maua, bado inaendelea na kuzaliana. Kwa hiyo nadhani ni maarifa tuliyopata ndio imetupatia ujuzi wa namna ya kudhibiti kwa kupiga dawa mbalimbali kila baada ya muda fulani, kila baada ya siku 7 tu huwa tunapiga dawa ambazo sio dawa kali, kwa sababu tunajali afya ya mlaji sokoni bado.
Aha. Serikali ina mpango mzuri na nyinyi na ina malengo mengine makubwa kuilisha Afrika na dunia kwa ujumla. Tunaenda kufikia huko
Ndiyo, tutafikia huko
kwa namna gani hasa?
kwa namna nzuri ambayo kama elimu ilivyotolewa kwetu sisi kama vijana, na vijana wenyewe tupo tayari, na kama kazi inavyoonekana tupo tayari kwenda kuzalisha chakula cha kuilisha Tanzania, kuilisha Afrika na dunia kwa ujumla.
Tutarajie nini ukibadilisha maisha yako sasa katika hili? Maana lengo la serikali kuhakikisha nyinyi mnapata fursa pia ya ajira.
Yeah. Ni kweli katika hili tayari mimi kama mimi nimeshajiaminisha kwamba serikali yangu imenipa ajira, na ajira hii itaenda kunisaidia mimi na vijana wenzangu. Maana yake mimi nitaajiri vijana wenzangu, na nikiwa nimeshahakikishiwa na serikali kwamba nitapata mikopo ya kujitosheleza, lakini pia nitapata ardhi. Nikishakuwa na ardhi na uwezo wa kuzalisha kupitia ile ardhi na kupata mikopo ile ambayo niliyoipata kutokana na serikali yangu kuniwezesha.
Mtazamaji, hapa niko na Neema Mcharo. Nakumbuka tulivyokuja msimu uliopita hapa kulikuwa na shamba tu. Leo hii kuna mazao na mboga mboga mbalimbali. Alituahidi kuwa ahadi ambayo Mheshimiwa Rais anategemea kutoka kwao ni kuilisha Afrika. Ukweli tunaenda kufikia huko, Neema?
So tunaenda kufikia huko, tumeshafikia, tumelisha Tengeru na tumeilisha Arusha, kwa sababu hapo ulikuta hatujapanda chochote, tumepanda mboga, tumevuna, tumeweka tena mboga nyingine. Hizi ni mboga za msimu wa pili.
Ni mboga za mara ya pili. Hapa tulipanda sukuma wiki na spinach tumevuna, sasa hivi tumepanda mnafu.
Mafanikio yanaonekana kwa maana ya faida ya kile mlichokifanya
Mafanikio kwenye kilimo ni makubwa sana, faida yake ni kubwa sana. Kwa mfano tulilima karoti shamba linalofuata nusu heka, lakini tumepata faida ya zaidi ya milioni 1 kwenye mavuno.
kwa muda mfupi tu wa miezi mitatu.
Kwa muda mfupi wa miezi 3 tuliokaa hapa tumevuna na tumepata faida ya zaidi ya milioni 1 kwenye karoti. Kwenye mboga tumepata zaidi ya 400,000 faida, na kwenye shamba hili la robo eka.
Nimeona shamba la nyanya pale kubwa sana.
Ndio, tumelima nyanya aina mbili, kuna Big Rock, kuna Ansila.
Sawa.
Na umezishuhudia mwenyewe nyanya zilivyobeba. Nyanya ni kubwa, ni nzuri na tunaendelea kuvuna. Kilimo kinalipa. Kijana wa Kitanzania, kilimo kinalipa. Yaani ningekuwa ninafahamu hii siri toka mwanzo, nisingehangaika hata kupita na mabahasha kutafuta kazi. Nisingehangaika kutafuta kazi, ningeingia kwenye kilimo. Lakini kwa sababu ya ufinyu wa ardhi na ukosefu wa ardhi ambao sisi vijana wa Tanzania tunao, sasa Mama Samia amekuja na huu mpango wa kutupa ardhi. Anakupa ardhi bure. Ninaamini ninaenda kutoka kwenye kilimo. Sitaki ajira nyingine yoyote zaidi ya ajira ya kilimo ambayo ninaiendea sasa hivi.
Mtazamaji, hapa niko na mratibu wa mradi huu katika kituo hiki atamizi cha Hot Tengeru, mratibu wa mradi wa BBT. Kiongozi, hongera kwa kazi nzuri mliofanya.
Asante sana.
Tutambulishe kidogo watazamaji wa kufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Elbarik Pallangyo, ni mratibu wa BBT hapa Horticulture Tengeru.
Sawa. Mmekaa na vijana hapa kwa zaidi ya miezi 3 sasa. Tumeona mavuno ni mengi na mazao mbalimbali yamepandwa hapa.
Ndio.
Tuambie ile ahadi au matarajio ya serikali ya awamu ya sita yanaenda kutimia kutokana na jinsi ulivyowajenga vijana hawa.
Ya hao vijana tumekaa nao kwa zaidi ya miezi, huu sasa ni mwezi wa 5. Kama tunavyofahamu, ili kuendeleza ukuaji wa uchumi Tanzania, ushiriki wa vijana ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba wanachangia ukuaji wa uchumi. Kwa nini vijana? Vijana ni nguvu kazi kubwa na wamebeba ubunifu katika fani mbalimbali. Kwenye kilimo vijana wanahitajika kwa ajili ya ubunifu. Vijana hao tumekaa nao kwa muda wa miezi 5, tumewapitisha katika mnyororo mzima wa uzalishaji mazao ya bustani. Tumewapitisha kuanzia namna ya kutafuta masoko, wamekuja hapa wamezalisha, na ili kuhakikisha kwamba tunabadili mtizamo wakafanye kazi ile ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameahidi kuitekeleza. Tulianzisha shamba darasa hapa, shamba kwa ajili ya mafunzo ya kilimo biashara, ili kuhakikisha kwamba vijana hapa wanajifunza mbinu mbalimbali za uzalishaji, lakini kwa kuzingatia tija ambayo vile vile inapatikana kwa ile bidhaa wanazozalisha waweze kuziuza kwa bei iliyoko sokoni.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji, hawa ni sehemu ndogo tu ya vijana wa BBT hapa Hot Tengeru ambao tuko katika mashamba yao. Kusema kweli mashamba yameneemeka. Hivyo ni wajibu kwako sasa kuhakikisha kwamba unafanya kilimo, kwa sababu kama vijana hawa wamefanya kwa kipindi cha miezi 3, nini kinakushinda wewe? Jina langu ni James Rombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika. BBT.
Kilimo biashara. Asante Mama Samia, vijana tupo site, kazi inaendelea.